Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tofauti labda kwenye mitandao ya kijamii.
Sorry?
Umekuwa unapokea komenti nyingi sana kutoka kwa mashabiki pale unapomposti mwanao. Nahisi kuna ulazima wote mastaa kama nyinyi kutenganisha maisha yenu binafsi na mitandao ya kijamii.
Of course, hata hivyo tunatenganisha maisha yetu binafsi na mitandao ya kijamii.
So kwa nini zinakuja comment kama hizo labda unaposti labda wazazi wenu, wapenzi wenu au watoto wenu?
Ah, kuna saa inabidi. Kuna saa inabidi.
Wanawake wanapopendeza huwa hampeani zile shout out. Bwana Irene umependeza sana. Sijui bwana Johari umependeza sana. Huwa kama msifiani. Kwa nini inakuwa hivyo kwenu?
Sidhani kama kuna ukweli kwa sababu mtu kama amependeza, unajua tu amependeza na unamsifia. Kwa hiyo sidhani kama kuna ukweli kwenye hilo.
Na bado unaendelea kula bata?
Of course naachaje sasa?
Kwa mfano hapa tukitoka bata linaendelea wapi?
Last minute.
Aha.
Unaamini katika hili kama Wema Sepetu ni mmoja kati ya mastaa ambao amepoteza mvuto?
Sorry?
Unaamini katika hili ambayo unasema Wema Sepetu ni mmoja kati ya mastaa ambao wamepoteza mvuto?
Siamini. Siamini kwa sababu bado ni mzuri na anavutia sana.
Na vipi kuhusu mahusiano yao yeye na Aunty? Unazungumziaje? Ikiwa kuna watu walikuwa wamezungumzia kwamba ni mahusiano ambayo sio ya kawaida na nyinyi ndio marafiki zake na watu ambao mnakaa nao karibu, mnaizungumziaje ule uhusiano uliopo kati ya Wema pamoja na Aunty?
Mimi naona ni kawaida tu, ni marafiki mbona muda mrefu. Kwa hiyo ni watu ambao wana urafiki muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi naona sawa.
Mpaka ile kukisi kuitana sijui ani dia
Kwa sababu sisi ni vitu vya kawaida tu, kwani kuna what's a big deal?
maadili.
Na hiyo ni kitu cha kawaida. So kumkisi mtu haimaanishi kwamba eti kukisi ndo no, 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 no. Ni vitu vya kawaida kumuita mtu darling, hata wewe unaweza kukuita darling. Yeah, it's fine.
Wewe sasa mpenzi wako anamkisi labda sehemu yoyote ile fresh.
No, inategemea kuna kisi, unajua kisi zinatofautiana. Ukimkisi mtu katika hali ya urafiki inaonekana na ukimkisi kwenye hali ya mapenzi inaonekana. Kwa hiyo mimi naona ni kitu cha kawaida tu cha urafiki. Kwa hiyo kama ni mpenzi wangu anamkisi mwanamke kwa urafiki, no problem.
Tukio gani ambalo mpenzi wako kulifanya huwezi ukamvumilia kabisa?
Akicheat.
What always.
Sorry?
Kitu gani ambacho leo hakifahamu kutoka kwa watu ambao mara zote wanaiona Swahiliflix kupitia Uwoya, kitu gani ambacho sasa hivi wakitegemea?
Vitu vingi, wataona kazi zetu nyingi sana kupitia Swahiliflix na vitu vingi vingi zaidi ya movie, vingi mno watavipata Swahiliflix.
Baadaye unaonekana ni mtu ambaye una effort sana na Swahiliflix, kwamba unafaidika sana kupitia Swahiliflix au ni kitu gani? Maana wanategemea kwamba watu wa Bongo Movie hawafaidiki sana na movie sasa hivi mwaka 2019.
No, naamini Swahiliflix ni wakombozi, wamekuja kwa ajili ya kutukomboa sisi wasanii, na sio wasanii wa filamu tu, hadi wa music and wasanii wote kwa ujumla.
Tunafunga mwaka 2020, watu wategemea nini kutoka kwako?
I say vingi sana, kabla hata ya kufunga mwaka pia vingi zaidi. Yeah.
Ule ujauzito uliishia wapi?
Sorry?
Ule ujauzito uliishia wapi vile?
Mimi mwenyewe hata
How are you?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.